Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena kukutana kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Shilole, lakini pia na mtoto wake ambaye muda si mrefu anaenda kujiunga na chuo kikuu baada ya kumaliza masomo yake ya advanced level, na sasa anaingia chuo kikuu. Kuna video hapa imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa, video ikimuonyesha mwanadada Shilole akiwa na binti yake, na wamefanana kweli kweli, wamefanana mno. Huyu binti ndo mtoto wa kwanza wa Shilole, na huyu binti ndo unaambiwa Shilole alimpata akiwa darasa la 6 baada ya kuingiliwa na mwanaume kipindi hicho, na akampata huyu mtoto na akakatisha masomo yake. Kwa hiyo Shilole huwa ni mtu ambaye ana historia ambayo kikweli akikusimulia lazima utoke na chozi. Changamoto ambazo amezipitia mpaka kufikia hapo. Maisha anakwambia ni kupambana. Maisha ambayo ameyapitia mpaka leo hii anamiliki magari zaidi ya matatu, anamiliki nyumba, anamiliki biashara pia. Basi anakwambia maisha ni kupambana na usikate tamaa. Tatizo letu tunajaribu vitu alafu tukifail, tukipata changamoto tu kidogo tunaacha. Kwa mfano Shilole anakwambia changamoto ambazo kazipitia kwenye biashara zake ni nyingi sana. Angekuwa ni mtu ambaye ni kukata tamaa, basi angekata tamaa mapema mno na angeachana hiyo biashara, lakini aliamua kusimama imara akisema kwamba kila biashara ina changamoto yake. Usijaribu, usifanye kitu kwa kujaribu. Wewe ingia kwenye biashara ukiamini pia kuna upside and down, ya kwamba kuna kupanda na kushuka. Kwa unaposhuka usikate tamaa ukasema hii kazi niachane nayo. Koma pale pale utafanikiwa siku zote. So Shilole amepambana mpaka kufikia hapo alipo. Amebomolewa mgahawa wake wa kwanza, akabidi ahame, akajenga tena upya, mpaka leo hii anaishi vizuri kabisa. Sasa tuangalie kwanza video ameweza kupostiwa, hapo ni pia watu wasema kwenye comments baada ya Shilole kuwa ameposti hiyo video na ikachukuliwa kwenye peji za udaku. Kabla kuangalia, wasema huyu mtoto kafanana mama yake hadi raha jamani. Mmeona raha ya kuzaa mapema ndo hii sasa. Wasema huyo wa jina wangu kabisa nampenda mno. Yaani nampenda kweli huyo mtoto, namuelewa sana. Wasema kwamba amna, huyo ni Rahima sio Joyce. Joyce ni mkubwa kidogo kwa huyo. Wasema huyo ni Joyce, Rahima ndo mdogo bana, hemu acha kutudanganya. Yaani utofauti wao ni mashavu tu. Wasema kajizaa Shishi jamani, alafu kasula fulani hivi kashununu kweli kweli. Ni bonge la mlembo kazuri. Mimi atanikuta tu chuo second year. Naomba aje nilipo chuo nilichopo mimi. Sasa hata kujaja wakati hujui hata amchagula wapi, unakuta kachagula zake hata au anaenda kusomea nje. Maanake mama pesa ipo, anapambana kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo akaamua acha mimi mwanangu nimpeleke akasomea hata Thailand, alafu wewe upo zako huko NIT. Wanasema kwamba yaani utofauti wao ni mashavu jamani, umeona kajizaa Shishi alafu kasula fulani hivi kako vizuri. Anasema sio kwa kufanana huko, si kwa kufanana huko jamani, wamefanana kweli kweli. Shilole hongera mwaya kwa kujizaa. Sema da, nilijua Shilole kabla sijamuona Shishi mwenyewe. Hadi raha jamani, katoto kamekuwa, binti ameshakuwa, sasa hivi ni mwendo wa kuzagamua tu kama ukiwa na shida. So kwa kufanana huko jamani, wamefanana mno. Sio kwamba nilijua kabla nilijua ni Shilole mimi jamani, ujue kabla sijaangalia vizuri nikajua ni Shishi Food. Nasema Shilole kapambana kweli kuwalea hawa watoto, pongezi kwake ziende moja kwa moja. Na umpa maua yake ngari bado ipo hai. Shilole kapambana mno. Toka hana kitu mpaka leo hii amekuwa na kitu. Toka akiwa bado ni mdangaji mpaka leo hii kaacha hiyo kazi karudi kwenye biashara. Jamani, watu wanamjua Shilole alikuwa anadanga. Watu ni wakongwe kweli kweli kwenye game. Watu ni wakongwe, wana siku nyingi sana. Wasi kwamba toto linafanana mama yake, I say hadi sio poa. Shilole kajizaa hapo, yani kajizaa complete. Wasi kwamba anafanana na Kokoto kako Akofinyo Shilole. Nice family, love you more. Wasi kwamba jamani, Shilole umezaa dada, umezaa kweli kweli. Wasema wamefanana sana ise. Kwamba hii nyimbo Boomplay si party iko wapi jamani? Shilole si alichezea watoto wa vya watu Mziwanda Uchebe asivi yupo na Romi.
Kwamba anachezaga watoto wa watu ambaye alianza na Uchebe, alianza na Mziwanda, akaenda kwa Uchebe, asivyupo na Romi 3D. Inaonekana pia Shilole ni hao wanaume ambao anadate nao ni aina ya wanaume ambao wanakuwa wanawataka, kwa sababu ukiangalia series yake yote ni watu ambao kidogo umri zao ni za kawaida sana, ni wadogo wadogo by the way. Ukiangalia Shilole, ukimwangalia Nuhu Mziwanda na Shilole, Nuhu Mziwanda alikuwa anaonekana ni mdogo sana, lakini pia Uchebe pia anaonekana ni mdogo, na sipo kwa Romi, pia Romi ni mdogo. So manake mwanamke huyu anapenda wadada wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo. Nasema yule mwingine sinishishi alivyokuaga kijana kabisa. Mimi chakula kingi kuliko waraja, au ndio kawaida yetu Wasukuma na Wanyamwezi tunawekaga chakula kingi afu waraja wadogo. Wasema katoto kake kazuri jamani, nikajua ni Shilole kakata utumbo kawa mdogo. Mtoto ni mrembo sana jamani huyu. Shilole mtupu. Wasema kama mashallah kazuri haka. Wasema kwamba hivi ni kweli eh? Wasema Shilole hapo utasema mfanano wa chungu na mfuniko. Walai akufanyie wepesi Mwenyezi Mungu, watoto wako wakue zaidi. Shilole anampenda sana, naomba unipatie namba za mwanao. Wasema kwamba yani huyu mtoto akiwa mkubwa akinenepa atakuwa kama mama yake. Yani kila kitu hakutakuwa na tofauti yoyote, maana wamejua kufanana kweli kweli, wamejua kufanana hadi sio poa. Wasema kwamba shida iko pale pale, wafanane wasifanane hayatuhusu sisi, wapambane na hali zao, sisi tupo kabisa, tupo leo, kesho na hata kesho kutwa. Jamani, wanasema kwamba kamefanana na mamake, kwani huyu binti ndio mkubwa au ni mdogo? Maana Shilole waga na binti wawili wakubwa. Sasa nielewesheni, huyu ni waaje, ni mdogo au ni mkubwa? Huyu ni mkubwa au ni mdogo? Jamani, mimi ni mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini hapo, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pia na Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa kupata zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates nyingi zaidi ambazo kila siku tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me again. Ciao. Endelea kuwa nasi, baki nasi.